Tunataka ushahidi wa kuthibitisha kabisa hawa wameamua kufunga ndoa. Nataka kuona ushahidi. Wananiambia wana pete, wananiambia wana pete. Jamani, najua hii, najua kazi ya hii, najua kazi ya pete, najua wengi hamjui wa Tanzania mnavaa tu pete. Pete ni ushahidi wa ndoa, na kila kidole kwenye kidole kina kazi yake. Unapokuwa tumevaa pete, kwa wale wataalamu wanaelewa, aha, kidole hiki ukivaa pete tunajua wewe umechumbia au umechumbiwa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama unavaa pete, kwa wale wanaotafuta wachumba, akiona ni pete hapa hakuulizi kwamba mchumba wa mtu huyu. Akiona pete hapa anajua wewe ni mume wa mtu au mke wa mtu, wala haumizi kichwa. Tumeelewana vizuri? Akiona pete hapa anajua ulikuwa umeolewa, umeoa, umefiwa. Hapa wangapi wamevaa pete hapa? Ivue haraka sana, tukikuona sisi tutasema pole, alifariki lini? Tumeona pole, alifariki lini hapa. Tukiona pete hapa umevaa, tunajua huyu mtu alifiwa, anataka kuolewa au kuoa tena. Tumeelewana? Tumeelewana hapa. Nikikuona mimi hapo umevaa pete, nasema pole, ulifiwa, lakini unataka kuolewa au kuoa tena. Nitakusogelea kukushauri, aha, unataka mchumba. Nikiona umevaa pete hapa, wewe hauhitaji kuolewa kabisa wala kuoa. Sasa juu yako sasa, kama unavaa pete tu, sisi tutakushangaa. Nchi zilizoendelea, lakini Tanzania wanavaa tu pete bila kujua. Kwa hiyo pete ni ya muhimu sana. Sasa hawa pete zao hazina ufa, hazina crack. Maana yake wamekubali kuishi maisha mpaka Yesu atakaporudi, mpaka kifo kitakapowatenganisha, hakuna kuachana. Ingekuwa na ufa, ningejua wanaita part time, ndoa ya muda. Na mimi sifungishi ndoa ya muda. Mimi nilikula kiapo kufungisha ndoa ya milele mpaka Yesu kurudi. Sifungishi ndoa ya muda. Ukiniita mimi hata nipe hela ngapi, sifungishi ndoa ya muda. Kwa hiyo ninashukuru sana. Sasa wewe chukua hii, halafu wewe chukua hii. Sasa tunataka kuona hichi kiapo mtakula wenyewe, mimi si wasaidi. Msije mkasema alitusaidia na msajili wa ndoa wenyewe. Hichi kiapo mtaenda kuulizwa na Yesu wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, mgeukie bibi harusi umvike pete yake, lakini utakuwa ukifuata kiapo hichi. Naomba bwana msaidizi wako akushikie, jina lake unalijua. Subiri nikuelekeze mahali ambapo atakula kiapo chake.
Lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umeomba miaka mingi.
Bwana harusi hapo. Bwana harusi hapo takiwa usema wewe fulani jina lake nakupa pete hii. Fuata tu bora. Hii kiapo ndugu yangu ni yani ni ofa. Ukiishindwa hii kibarua. Kwa sababu gani? Huwezi kupewa fursa tena. Kwa hiyo kama hata hujui kusoma, bwana harusi mwenzako hapo, msaidizi wako atakusaidia kusoma. Lakini nataka tusikie sauti. Wewe fulani. Haya sasa, twende moja mbili, twende.
Mimi Yoshua nakupa pete hii jina
Wewe sio jina tena. Wewe fulani unamjua jina lake nani? Sisi hatujui.
wewe Sarah Elikana,
Hiyo mic hiyo nani unaona mko hivi.
kuonyesha kuwa nimekupokea wewe uwe mke wangu tangu siku ya leo.
Ndio. Makofi na vigelegele.
Nitakutii
Hiyo sogeeni hivi kidogo, mnawasiliana na hiyo speaker.
Nitakutii hata katika mema, katika mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa au katika uzima.
Ndio.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo
Kitakapotutenganisha.
kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo.
Sasa tunaomba ushike mkono wa pete sasa. Maana hapo ndio naenda kwenye hitimisho la kiapo chako. Na katika haya yote, mkono wa pete huu. Katika haya yote nakupa.
Na katika hayo yote nakupa kiapo changu.
Kiapo chako ni pete, mpige basi. Haleluya, makofi mengi.
Ai.
Selemuka kidogo.
Hebu cheza cheza kidogo.
Bwana Yesu, piga makofi mengi.
Twende.
Studio.
Studio. Asante.
Hebu waonyeshe kule sasa wale walikuwa na maono kwamba mimi ni mke wa mtu, msinisogelee. Kule. Jamani, mke wa mtu huyo. Ole wako msogelee, utakwenda na waya. Lakini jamaa mmoja ajawa mume wa mtu. Akichoropoka hapo show, utamkamatia maili 400 kule. Sasa nataka tusikie bibi harusi na wewe. Wewe unataja jina lako, mimi fulani nakupa pete hii wewe fulani. Twende sasa.
Mimi Sara nakuvika,
Nakupa pete hii.
nakupa pete hii,
Nani unampa? Joshua, taja jina lake.
nakupa pete hii Joshua,
Msaidie basi matron wake.
nakuvika
Kuonyesha kwamba nimekubali.
kuonyesha kuwa nimekubali, nimekupokea wewe uwe mume wangu.
Makofi na vigelegele. Hichi kiapo anakula mwenyewe, amekubali apokee huyo awe nani? Mme wake. Ukisema mme wako sasa hii itachanganya. Mme wake. Sio wewe, yeye mme wake. Okay, twende.
Tangu siku ya leo nitakutii katika mabaya na mema, na katika utajiri au katika umaskini, katika ugonjwa au katika uzima.
Ndio. Ndio.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika haya
Sasa tunataka hapo ukarudishe. Nataka hapo wewe mwenyewe sasa ule kiapo chako. Unampa kiapo gani? Na katika haya yote nakusaidia. Na katika haya yote sema sasa. Na katika haya nakupa kiapo changu. Mbike basi pete. Hey! Aha. Jamaa amekuwa mume wa mtu, piga makofi na vigelegele. Waonyeshe kule kwamba mimi ni mume wa mtu jamani. Sasa una haki ya kumkumbatia. Una haki. Zamani ulikuwa huruhusiwi. Hata kama ulitoa milioni 800 ulikuwa huruhusiwi. Sasa hebu jaribu kumkumbatia basi. Hauna muogopa?
Jamani, makofi kofi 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 tafadhali. Ah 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 ah. Ai.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, bustani ya Edeni
Pana hapa sasa. Hapa hakuna kuogopana hapa sasa. Zamani ulikuwa unaogopa, jamani, asinione mchungaji. Sasa una haki ya kusogea kabisa. Sogea hapa.
Sogea Bwana Joshua.
Sasa unaona hapa. Hakuna kuogopa Yoshua hapa sasa. Wale walikuwa wanapanga, wewe umepangua. Si unajua kuna watu wanasema mimi na maono kwa hasara, yamepanguliwa, atafute maono kwingine. Naomba walete kitu hapa sasa, tuombe kwa ajili ya ndoa hii. Walete cha kupigia magoti. Shera hii ni nzuri, haitakiwi ichafuliwe. Angalau wamama leteni hata nguo.
Jamani, hata kama mama mna upendo jamani, kaka lete basi.
Leteni hata nguo. Leteni hata nguo. Wawekeeni hapa, sogeni rudini kidogo nyuma. Pigeni magoti kwa kuangalizana. Ehe, mpige magoti kuangaliana hivyo, mshikane mkono wenu wa kulia. Wachungaji njoni tuombe kwa ajili yao. Leteni mkono wenu huo, mimi hapa nakamata huo wakati. Njoni tuombe wachungaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ulijua leo tarehe 5 mwezi wa 8 2023 ndoa hii itafungwa na ndugu hawa watakuwa mume na mke. Nasi kama kanisa tumeshuhudia kabisa kwamba kweli ulichokuwa umekusudia kukipanga kimekuwa tayari. Na leo ndugu hawa sasa ni mume na mke. Naomba ukabariki maisha yao, familia, uzao wao, uchumi wao. Nasimama kinyume na kila roho chafu za kipepo, uchawi, ushirikina, roho za uharibifu zote nazinyamazisha kimya. Natangaza nguvu ya Mungu ikawe juu yao ili wakafanikiwe. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba ushukuru. Amen. Aliyekiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kuanzia leo Joshua na Sara ni mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya sasa. Piga makofi kwa ajili yao.
Akampa mke mwema hapo mwanzo.
Nendeni mkakae. Nendeni mkakae. Sasa baada tunahitimisha kutoa sadaka. Sadaka sio zawadi, sadaka hii ni ibada kama ibada zingine. Kwa hiyo tunatoa sadaka, baadaye zawadi. Karibu MC ukamilishe hiyo. Baada ya hapo utamkaribisha mchungaji, ataomba na kushukuru kila jambo lililofanyika, halafu atarudisha usukani kuendelea na ratiba iliyopo. Karibu mchungaji, uombe kwa ajili ya matoleo.